Mtaalamu. Mtaalamu. Ameenda wapi huyu? Mtaalamu.
Nilijua utakuja udugu.
Udugu.
Karibu.
Asante.
Nakusikiliza udugu, nakusikiliza udugu wangu.
Asante sana. Mimi nimekuja hapa mtaalamu. Nina matatizo sana makubwa. Nina matatizo makubwa sana mtaalamu. Mimi bana, kwenye ndoa yangu kuna shida kubwa sana. Hiyo ni shida kubwa sana, mke wangu kanikimbia. Na amenikimbia, kanikimbia kwamba anasema eti nikifika golini nafunga goli moja tu kama Gwede.
Uchi wa mnyama he? Ehe. Ikawaje sasa?
Ndio hivyo kanikimbia. Sasa mimi sasa ninachotaka unisaidie, nikifika golini nifunge goli hata tatu au nne, kwa sababu kanikimbia mke wangu mimi kisa nafunga goli moja.
Acha masiara. He?
Sio masiara, ni ukweli kabisa.
Sasa na wewe inakuwaje unafika mpaka golini unapiga nje ya goli? Eh? Raha mpira upige goli tatu tatu bila, sasa unapiga moja kweli rafiki yangu kweli udugu.
Ndugu, ndio maana mimi nimekuja kwako unisaidie. Mimi mwenyewe sielewi. Yaani ndio nimezaliwa hivyo tu na mimi, wewe nisaidie.
He. Kwa hiyo nataka uniambie wewe huaga hufikishi safari zako, unaishia njiani.
Yaani waga simfikishi kwenye kituo, waga anaishia njiani.
Ah, hilo tatizo. Na ndio maana unakimbiwa, hilo tatizo.
Mimi umeona?
Yaani biashara za kumpeleka mtu humfikishi stendi, unamwacha njiani aende mwenyewe, hilo ni tatizo udugu.
Sawa.
Cha kufanya hapo
Ndio.
hapo inabidi tupige kwanza songi moja la Kihindi, halafu nikuagize vitu ukalete.
Tupige nini?
Songi la Kihindi.
La kifanyaje?
Yale mambo ya kajoli kajoli yale, kuchikuchi otae yale.
Kwa hiyo unaweza hadi Kihindi.
Mambo ya kina Sharukani tena hapa unauliza, mimi Mhindi mweusi.
Wale Wahindi wa kusini.
Mimi nitakuwa wa Kanada mimi. Iye mama iye kaja, iye mama iye kaja, iye mama iye kaja, iye mama iye kaja. Acha, acha. Sasa bana, kuna masharti inabidi nikupe.
Sawa.
Ukileta hayo kila kitu kitakuwa sawa.
Mimi niko tayari, mimi niko tayari kabisa. Yaani kwa sababu mimi nina shida, nataka niwe nafika, yaani hata goli 10 naweka 10 bila, 20 bila.
Hilo limeisha. Yaani wewe hat trick kwako kitakuwa kitu cha kawaida, wazee wanasema hat trick.
Niwe nachukua mpira kabisa.
Kila siku unaondoka nao. Sasa mimi bwana, cha kufanya kwanza, tiba yako inabidi uniletee samaki.
Samaki yupi sasa? Kambale, sato au ndo nini hawa? Sangara,
Nataka samaki wa maji chumvi.
Pegere
Wowote wale, ila wale samaki wa maji chumvi.
au papa?
Sasa hapa hapo. Hapo baba tumuulize Mange Kimambi. Mimi nataka samaki wale wa kawaida wa maji chumvi. Alafu kingine udugu, nataka uniletee mchele. Ukiniletea mchele itakuwa vizuri. Na kingine nataka uniletee, mimi sitaki masuala ya kuku haya. Mimi kuku bwana, mimi naogopa kuongezeka uzito. Kwa hiyo wewe lete samaki tu, mchele, ila usisahau mafuta na nazi hizo mbili. Si tunaelewana hapo?
Hebu ngoja kwanza mganga. Sasa hiyo ni masharti au unaenda kununua na kuletea?
Kwa hiyo sasa unabishana na mganga, si ndio?
Sasa hamna hata sufuria, sioni hata sufuria hapa kwako.
We lete, na kingine usisahau karanga kilo 1 na miogo mibichi. Hapo ukija tiba yetu itakuwa imefanyaje? Imekamilika.
Hebu nimesahau nini? Samaki,
Samaki, mchele, nazi, mafuta na karanga.
mchele, nazi, mafuta Na karanga na miogo Alafu na mkaa au kuni nije nazo.
mibichi. Ah, hivyo hivi nitajua mwenyewe nitapikia wapi. Wewe Kila kitu ninacho.
Chumvi ipo.
Wewe lete tu hivyo vitu. Alafu kingine udugu, ongezeni kula. Wewe mwanaume unakulaje chipsi za buku alafu unashiba na unabakisha? Unafikiri kutakuwa na kazi kweli hapo?
Bajeti.
Haya, bajeti sasa ndio kunako kunakuwa kuna bajeti. Unaweza ukaondoka.